Waliohudhuria, waheshimiwa makatibu wakuu na naibu katibu wakuu wakiongozwa na katibu mkuu wetu wa Wizara ya Nishati ndugu Mramba na naibu katibu mkuu ndugu Heri Mahimbali, waheshimiwa wabunge wote mliopo hapa kiongozwa na kamati ya Bunge ya Nishati na Madini inayoongozwa na mwenyekiti ndugu Kitandula, viongozi wote mliohudhuria hapa, wenye viti wa bodi za taasisi za Wizara ya Nishati wakiongozwa na Balozi Ombeni Sefue, mwenyekiti wa bodi ya TPDC, waheshimiwa mabalozi mliohudhuria na wakuu wa taasisi za wizara, wajumbe wa timu za mawasiliano za majadiliano ya serikali, wawakilishi wa makampuni ya mafuta Equinor, Shell, ExxonMobil, Medco na Pavilion, karibuni sana, wawakilishi wa sekta binafsi, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya na uzima na kutupa kibali cha kukutana wote siku hii ya leo. Napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kukubali tukio hili muhimu kabisa la kihistoria lifanyike hapa Ikulu, na wewe pamoja na viongozi wetu wakuu na wageni waalikwa mbalimbali kushuhudia. Mheshimiwa Rais, historia ya jitihada za utafutaji wa mafuta na gesi hapa nchini ni ndefu na za muda mrefu. Zilianza mwanzoni wa miaka ya 50. Katika kipindi chote hicho mafanikio yalipatikana katika nyakati mbalimbali na hasa ugunduzi wa gesi asilia katika kisiwa cha Songosongo mwaka 74 na baadaye Mnazi Bay mwaka 82. Aidha, katika kipindi kati ya mwaka 2010 mpaka 2012 utafiti wa utafutaji wa gesi na utafiti na utafutaji wa gesi na mafuta uliendelea katika maeneo mbalimbali nchini, nchi kavu na kwenye kina kirefu cha bahari ya Hindi. Hadi kufikia mwezi uliopita wa Mei 2022, jumla ya futi za ujazo trilioni 57.54 za gesi asilia ziligunduliwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya baharini na nchi kavu. Kati ya hizo jumla futi za ujazo trilioni 47.13 ni katika vitalu vilivyopo kwenye kina cha bahari na futi za ujazo trilioni 10.41 ni katika maeneo ya nchi kavu. Mheshimiwa Rais, ugunduzi wa kiasi hiki kikubwa cha gesi asilia ulifanyika kwa kushirikiana na washirika wetu ambao tuko nao hapa leo, kwa kushirikiana na TPDC. Mheshimiwa Rais, kutokana na ugunduzi wa kiasi kingi hicho cha gesi, serikali ilifanya maamuzi ya kuanzisha mradi wa kusindika na kuchakata gesi hii asilia LNG, kwa maana ya kuibadilisha kutoka kwenye hali ya hewa kuwa kwenye kimiminika kwa ajili ya kuisafirisha na kuiuza kwenye masoko ya kimataifa, lakini na nyingine kuitumia hapa nyumbani kama namna bora zaidi ya kuendeleza rasilimali hii. Utekelezaji wa mradi huu wa LNG katika mkoa wa Lindi utafanyika sambamba na uendelezaji wa miundombinu kwenye mkondo wa juu, yani upstream, na ili kuwezesha kuvuna rasilimali hiyo kwa ajili ya kutoka kwenye mashapo kwa ajili ya uendelezaji. Na Mheshimiwa Rais, tunaposema kujenga miundombinu ya uvunaji, maana yake ni kwamba kwa kuwa tumeamua kujenga mtambo huu nchi kavu, tofauti na nchi nyingine ambazo zinajenga mitambo hii ya LNG ya kuelea, kwa maana pale kilipo kisima ndio inawekwa meli, inachakata, inasafirisha duniani. Sisi tulifanya uamuzi kwamba mtambo huu ujengwe nchi kavu kutokana na manufaa ambayo tuliyatarajia kutokana na uamuzi huo. Sasa tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba tunajenga miundombinu kutoka nchi kavu utakapokuwa mtambo na kwenda kilomita kati ya 100 mpaka 160 baharini, na tunapofika vilivyopo visima Tunaenda kilomita 3 kwenda ilipo floor ya bahari, tunachimba kilomita 2 zaidi kwenda ilipo gesi. Kwa utabaini kwamba ni mradi mkubwa wenye thamani kubwa unaohitaji uwekezaji mkubwa na utaalamu mkubwa sana, na ni mradi ambao utabadilisha sura na taswira ya uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, katika jitihada za kuendeleza mradi huu ilikuwa lazima tupate ardhi au eneo la ambapo mtambo utajengwa, na eneo ambalo tulibaini ni mwafaka liko katika maeneo yanaitwa Likongo pale Lindi, na nyingine inaitwa Mto Mkavu na Masasi ya Leo katika manispaa ya Lindi. Eneo hili napenda kukupa taarifa kwamba tayari tumeshaliweka kwenye miliki ya serikali kwa kuwalipa fidia wahusika, na tumetumia takriban shilingi bilioni 5.71 kwa ajili hiyo, na wananchi ambao wamelipwa fidia kwa maridhiano ni wananchi 642, na hati tayari tunayo, iko chini ya mikono ya TPDC kama sehemu ya maandalizi ya utekelezaji wa mradi huu. Mheshimiwa Rais, ili kuwezesha jitihada za mradi kutekelezwa, serikali itaingia mikataba mbalimbali katika hatua mbalimbali, na mkataba wa kwanza kabisa wa awali, hatua ya awali ya mkataba wa kwanza ni hii tunayofanya leo ya mkataba wa nchi hodhi, ambao kwa kweli kama walivyosema wenzetu umeweka misingi muhimu kabisa ya utekelezaji wa mradi huu. Baada ya leo tutaendelea na mazungumzo ambayo yalianza kama tulivyoeleza mwezi Novemba mwaka jana. Mheshimiwa Rais, kutokana na umuhimu wa mradi huu, ulipoingia madarakani mwezi Machi mwaka jana, haikuchukua muda, mwezi wa 4 tu ulitoa maelekezo kwamba unataka mazungumzo ya mradi huu yakamilike ndani ya miezi 6 kuanzia ile Aprili. Bahati mbaya hatukufanikiwa, na mwezi Oktoba, mwezi Septemba ulinipa heshima ya kushika nafasi hii nilionayo leo tarehe 12 Septemba mwaka jana, na ukanipa maelekezo mahususi kabisa kwamba moja ya kazi ambayo nataka niifanye ni kusimamia utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo haraka sana mwezi Oktoba tukaleta mapendekezo kwako ya mfumo mpya, muundo mpya, utaratibu mpya wa mazungumzo, na tunashukuru kwamba kwa ushirikiano wa Katibu Mkuu Kiongozi ulitukubalia kuhusu namna mpya ya kuendesha mazungumzo, na tukaanza mwezi Novemba tarehe 8 na tumeendelea kwa mtindo wa marathon bila kusimama, na leo hii tumefikia hatua hii muhimu kabisa ambayo haijawahi kufikiwa katika miaka yote ambayo tumekuwa tunatafuta na kutafiti mafuta na gesi. Mheshimiwa Rais, kutokana na umuhimu na ukubwa wa mradi huu, kama alivyoeleza Mhandisi Sangweni, uliwezesha tupate mshauri mwelekezi au transaction advisor kwa ajili ya kutusaidia na kutushauri. Nchi yetu haijawahi kufanya mradi wa aina hii wa ukubwa huu, na ilikuwa ni muhimu kwamba tupate ushauri wa kitaalam katika maeneo manne: maeneo ya kifedha, kibiashara, kiufundi na kisheria. Na mshauri mwelekezi amefanya kazi kwa maelekezo yetu, kwa sababu sisi tayari tulikuwa tunajua tunachokitaka. Kwa hiyo tumemwelekeza yeye atuelekeze sisi namna ya kupata tunachokitaka. Na kwa kweli hatua hii imesaidia sana mpaka tumefika hapa tulipofikia. Mheshimiwa Rais, majadiliano ya mkataba kama nilivyoeleza yalianza huu ambao tuna wa awali tunausaini leo, ilianza Novemba 8 mwaka jana, na leo yamefikia hatua hii muhimu sana. Serikali kupitia TPDC itashiriki kikamilifu katika utekelezaji wa mradi huu. Ushiriki wa TPDC kwa maana ya ubia lakini pia ushirika katika uendeshaji wa mradi. Tunaamini kabisa kwamba ushiriki huo utasaidia kujenga uwezo wa shirika hili ili kwa miaka ijayo shirika hilo liweze kufanya shughuli hizi lenyewe na kwa tija na kwa ufanisi na kwa manufaa makubwa zaidi kwa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, safari ya kuisuka upya TPDC ili iendane na dira mpya, mwelekeo mpya, matarajio mapya imeanza kwa wewe kututeulia mwenyekiti wa bodi mzito kabisa, Balozi Ombeni Sefue, naye tunamshukuru kwa kukubali kuitumikia nchi baada ya kuwa amestaafu katika taasisi hii muhimu. Na jana tumeteua bodi mpya ambayo tunaamini kabisa itatusaidia, na composition ya bodi ile pia inatoa taswira na ishara ya wapi tunataka kuelekea. Kwa hiyo kazi kubwa ya kuiwezesha TPDC kama shirika la kimkakati la nchi katika mambo haya bado ipo mbele yetu, na sisi tunaahidi kwamba tutaifanya kwa weledi mkubwa. Mheshimiwa Rais, tukio hili la uwekaji saini makubaliano ya awali ya masuala muhimu yaliyokubalika katika majadiliano pamoja na ukamilishwaji wa masuala mengine yatawezesha sasa hatua zinazofuata za utekelezaji wa mradi. Hatua hizo ni pamoja na hatua za awali za usanifu wa kihandisi yanayoitwa pre-feed na baadaye feed, lakini vile vile kufikia maamuzi ya mwisho ya uwekezaji, yani final investment decision mwaka 2025. Mheshimiwa Rais, kuna manufaa mengi ya utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo kuchochea uchumi wa nchi, kuiongezea serikali mapato, kuongeza ajira na kuongeza uwezo wa Watanzania katika eneo hili. Ni nyingi, siwezi kuzitaja zote, lakini kwa kifupi, kwa Kiingereza wanasema mradi huu ni transformational kwa nchi. Utabadilisha sura na taswira ya nchi yetu katika ujumla wake pale tutakapoutekeleza. Mheshimiwa Rais, vile vile kama unafahamu na kama ilivyoelezwa, wakati wa utekelezaji wa mradi, wakati wa ujenzi wa mradi, inatarajiwa kwamba kutakuwa na ajira 10,000 katika kipindi kile kati ya miaka 4 mpaka 6 ya ujenzi wa mradi, na baada ya miaka hiyo ajira za kudumu kwenye mtambo zitakuwa 500. Sasa maana yake Lindi na Mtwara wataongezeka watu wengi sana, alafu baadaye watapungua sana. Tunaamini kwamba jambo hilo linaweza kuwa na athari, pamoja kwamba tutakuwa na mradi. Kwa hiyo tumeamua kwamba tutaanzisha eneo maalum la kiuchumi, Special Economic Zone, katika eneo la mradi, ili ambayo itatoa vivutio mbalimbali kwa ajili ya wawekezaji, hasa viwanda wawepo, ili kupata synergies kati ya shughuli za mradi na shughuli nyingine za kiuchumi, ili hata baada ya ujenzi watu wawe wengi zaidi na shughuli ziendelee zaidi. Na tutashirikiana na wenzetu katika serikali, kwa maana Wizara ya Fedha na Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji kuwezesha azma hii, lakini pia na private sector. Mheshimiwa Rais, gesi iliyogundulika hapa nchini ni nyingi. Futi za ujazo trilioni 57 sio kidogo, lakini ukilinganisha na nchi nyingine zilizoko kwenye uchumi wa gesi, kiwango hiki ni kidogo. Majirani zetu Mozambique wana trilioni TCF 200. Sisi tuna 57. Kwa hiyo tupo, lakini bado ni kidogo. Na sababu ni kubwa ni moja tu, kwamba ukilinganisha na nchi nyingine, sisi eneo ambalo tumetafuta na kutafiti gesi ni 30% tu ya eneo linalosadikiwa kuwa na gesi. Kwa maana hiyo basi, tukishamirisha na kuhamasisha na kufufua na kuendeleza shughuli za utafutaji, tutapata gesi nyingi zaidi. Na moja ya malengo ya wizara yetu ni kuanza shughuli hizo kwa kasi kubwa katika mwaka ujao wa fedha. Tanzania ina jumla ya vitalu 34 vya Mafuta na gesi. Na vitalu ambavyo viko tupu, yani hakuna kinachoendelea, ni vitalu 22. Manake ni vitalu 12 tu ndivyo ambavyo kuna shughuli na ndivyo ambavyo mambo yanaendelea. Lakini vyote viko tupu. Tunaamini kwamba kuanzia mwaka ujao wa fedha na mwaka unaofuatia, basi na pia kutokana na shughuli hii na hamasa shughuli hii itakayotoa, basi tutapata watu wengine zaidi wa kuja kutafuta na kutafiti gesi, na tutaongeza kiwango cha upatikanaji wa gesi hapa nchini na uchumi wa gesi utakuwa mkubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuzipongeza timu zote ambazo tumefanya kazi pamoja, kuanzia timu ya uongozi, timu ya majadiliano, timu ya wataalam pamoja na secretariat vile vile ambao tumeshirikiana kufika hapa tulipofika siku ya leo. Mazungumzo haya hayakuwa mepesi sana. Jared na Uni pale ofisini kwangu kumekuwa kama sebleni kwao wakati wote, na kuna nyakati tulitaka mambo yataka kuvunjika, lakini ndio katika kuelekea kujenga kitu ambacho tuna neno tunaita co-creation. Na Mheshimiwa Rais, labda niseme inawezekana kukawa na mjadala kwamba HGA ni nini na nini kinasainiwa. Kwa kawaida HGA ni document tu ya kawaida ya jumla ambayo inaeleza mambo ya jumla ya kukubalika kutekeleza kwa mradi. HGA hii ina umahususi wa kipekee kwa sababu ina misingi ambayo ni mikubwa zaidi kuliko HGA ya kawaida. Kuna mambo ambayo kwa kawaida yanakuja mbele zaidi, mambo ya kibiashara, mambo ya kifedha, mambo ya kiuendeshaji, lakini kutokana na mwenendo wa majadiliano, baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yawe mbele, yakubalike mbele zaidi, yapo katika HGA hii, na imani yetu ni kwamba hilo litawezesha hatua zinazofuata kuwa nyepesi zaidi. Napenda kuwapongeza washirika wetu Equinor, Shell, ExxonMobil, Pavilion, Medco, kwa kweli kwa ushirikiano mzuri kabisa ambao wameuonyesha. Napenda kuwapongeza hususan kabisa Jared, Uni na viongozi wao ambao tuna mawasiliano, wengine Oslo na Hague, mabosi wa Jared na Uni ambao tuko kwenye WhatsApp wakati wote kuhakikisha kwamba mradi huu unaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, nikushukuru wewe binafsi kwa kweli kwa juhudi zako ambazo zimewezesha kufika hatua hii. Mara nyingi tunapokwama nimekuwa nakupigia, unanipa miongozo mbalimbali, na kwa kweli hili limekuwa jambo kubwa, lakini pia uongozi wako umejenga imani kubwa kwa wawekezaji hawa kuenda sasa hatua inayofuata na kuwekeza zaidi. Mheshimiwa Rais, ni jambo moja ambalo ni muhimu lisemwe kwamba tumefika hatua hii ya leo ambayo ni kubwa na muhimu, na kwa kweli baada ya hapa tutaendelea na majadiliano. Mradi huu unashindana na miradi mingine duniani kwa sababu miradi ya uendelezaji wa gesi na mafuta ipo mingi duniani, na mradi wetu unashindana na miradi mingine duniani. Kwa hiyo tunayo kazi kubwa ya kuendelea kuweka mazingira ya kufanya mradi huu uvutie zaidi. Hatua ya leo imetusogeza pazuri sana katika azma hiyo, na kama nilivyosema inafanya majadiliano ya mwisho yanayofuata yawe mepesi zaidi na yachukue muda mfupi zaidi. Upepo wa mafanikio upo upande wetu na sababu ni nne. Moja ni kwamba kama alivyosema mhandisi Sangweni, nadhani kama alivyosema Jared, kwamba gesi yetu ina chemistry ya kipekee, ina hewa ya carbon dioxide, ina carbon content ndogo zaidi, ina sulfur ndogo zaidi. Ni gesi ambayo kwa wataalamu wanaita gesi tamu. Katika kipindi ambacho tunazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na kupunguza carbon, gesi hii inapendwa na inakimbiliwa duniani. Kwa hiyo hii ni turufu kubwa sana kwenye mradi huu. Jambo la pili ambalo linafanya upepo huo upande wetu ni majadiliano ya jumla ya mabadiliko ya tabia nchi duniani, ambapo dunia inataka kuondoka kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi, na gesi asilia inaonekana ni nishati ya mpito ambayo si safi sana lakini si chafu. Kwa hiyo Mradi wetu huu umepata turufu nyingine kutokana na hiyo. Lakini nyingine ni mwenendo wa kijiopolitiki duniani ambapo nchi zinazotumia nishati kwa wingi sasa hivi zinatafuta vyanzo vipya na vya uhakika vya nishati, na Tanzania imeonekana kwamba ni chanzo kipya na cha uhakika cha nishati. Lakini mwisho ni eneo kijiografia. Kama alivyosema Jared na Uni, 70% ya masoko ya gesi yako kwenye nchi za Asia, na nchi kubwa ni India, China, Korea, Japan. Kijiografia sisi tulipo ni rahisi zaidi kwenda kwenye hayo masoko, kwa hiyo hii pia inatoa turufu kwa mradi wetu. Lakini jambo la mwisho linalotoa turufu kwa mradi wetu, Mheshimiwa Rais, ni mazingira mapya na imani mpya inayotokana na uongozi wako katika kuweka mazingira bora zaidi ya uwekezaji na uhakika wa uwekezaji, jambo ambalo limewafanya wenzetu warudi. Mheshimiwa Rais, mwisho niseme sisi wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki kwa ufanisi zaidi, lakini pia tunajenga uwezo wa rasilimali watu kuweza kuhudumia mradi, kushiriki kwenye mradi na kupata manufaa kutoka kwenye mradi. Kwa maana hiyo basi tumeamua kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais tujenge chuo kikubwa cha ufundi Polytechnic kwa mahususi kule Lindi kwa ajili ya mafuta na gesi na umeme vile vile, kama sehemu ya kutoa nguvu kazi kwenye mradi huu, lakini na kujenga uwezo wa Watanzania. Baada ya kusema hayo mengi, Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikukaribishe ushuhudie tukio la uwekaji saini wa makubaliano ya awali ambao utafanyika mbele yako, na baada ya hapo ikikupendeza na kama utaridhia, basi uzungumze na hadhara hii pamoja na Watanzania wengine kote wanakotusikiliza. Mheshimiwa Rais, karibu sana na nawashukuru wote kwa kunisikiliza.